Mungu ni mwema, mtazamaji wa Sauti Digital, karibu sana katika kipindi cha tafakari ya neno la Mungu. Hii leo Mei 21, kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu kina somo la kwanza, kina injili pamoja na tafakari yenyewe ambayo ndiyo itatuachia ujumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia kwa siku ya hii leo. Karibu sana uungane nami mwanzo hadi mwisho katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu kwa siku ya hii leo. Naitwa Joseph Gelvas, twende pamoja. Hii leo somo la kwanza litatoka Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10, lakini injili ni ya Marko sura ya 9 mstari wa 30 hadi mstari wa 37. Tukianza na somo la kwanza. Somo la kwanza kutoka Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyo Roho akaaye ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Neno la Mungu. Mtazamaji wa Sauti Digital, hilo ni somo la kwanza lililotoka Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Na sasa ni wasaa wa Injili. Injili ya leo ni ya Marko sura ya 9 mstari wa 30 hadi mstari wa 37. Yesu na wanafunzi wake walipita katikati ya Galilaya, naye hakutaka mtu kujua, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake akawaambia, Mwana wa Adamu yu aenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, hata akiisha kuuawa baada ya siku 3 atafufuka. Lakini hawakulifahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza. Wakafika Kapernaumu, hata alipokuwamo nyumbani akawauliza, mlishindania nini njiani? Akanyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao, ni nani aliye mkubwa? Akaketi chini, akawaita wale thenashara, akawaambia, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote, na mtumishi wa wote. Akatwaa kitoto akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma. Neno la Mungu. Mtazamaji wa Sauti Digital, hiyo ni Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 30 hadi mstari wa 37. Na sasa ni wasaa wa tafakari yenyewe ambayo itatuachia ujumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia. Ujumbe mkuu kutokana na tafakari ya leo ni kwamba ukubwa ni utumishi. Injili ya leo inatangaza kwa mara ya pili kuhusu mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mitume waliogopa kwani hawakuwa na uelewa wa Masiha ambaye ni mtumishi wa wengine. Yesu anapowagusia kuhusu mateso yake, wanaanza kujadili ni nani atakayekuwa mkubwa kati yao. Yesu anawafundisha na kutufundisha sisi kuwa ukubwa upo katika kuwahudumia wengine. Tukumbuke kuwa nafasi mbalimbali za uongozi zinapaswa kutushusha na kutufanya wanyenyekevu. Tutumie vizuri nafasi tulizopewa na jamii kwa kutoa huduma stahiki kwa wale tunaowahudumia. Zaidi sana tuwajali hasa wale wanaoonekana kuwa wadogo katika jamii. Tuwajali sana watu wa pembezoni katika kutoa huduma, kwani kwa namna moja au nyingine wanamwakilisha Kristo. Tusijikite katika kuwahudumia watu wa tabaka la juu tu na kuwaacha watu wa tabaka la chini.
Mtazamaji wa Sauti Digital, huo ndio ujumbe wa tafakari ya neno la Mungu Mei 21. Na kwa nukta hiyo ndivyo tumefika tamati ya kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu kwa siku ya hii leo. Niseme mpaka hapo sina la ziada. Uwe na wakati mwema. Jina langu ni Joseph Gilvas. Hadi wakati mwingine, tumsifu Yesu Kristo.